Hoye.
Tupoe sasa.
Hii microphone mbona inatoa hivi bwana?
Tupoe sasa. Tusikizeni gavana.
Si
Jamani, nyamazeni, tusikizeni gavana.
Tusongee nyuma kidogo.
Kuma gavana huku.
Nyuma kidogo. Tutasema yako, sisi tutasema hii yetu.
Nguruma Simba jike, nguruma. Gavana tutamu. Watake wasitake.
Ngojea. Haya, kina mama tunyamaze.
Mbona hii kitu inatoa hiss? What's the problem with the sound?
Yeah, there is some hissing somewhere.
Jaribu.
Testing, testing.
Haya.
Testing, testing. The fourth estate, the leaders and the women who are here, the ODM Coast Women League congratulates.
And the one gentleman.
Kateni hiyo tuanze tena. Haya. Yeah, so we are here as women from the ODM Women's League and together accompanied by our deputy party leader of the ODM, our governor, Abdulswamad Sharif Nassir. We are saying the ODM Coast Women League warmly and proudly congratulates Canon Dr. Ida Betty Odinga. We congratulate her appointment as ambassador and permanent representative of the Republic of Kenya to the United Nations Environment Program, what we call UNEP. The appointment is historic and deeply affirming recognition of a woman whose life has been defined by principled leadership, selfless service, and unyielding commitment to justice, equity, and national progress. Mama Ida is a towering educationist, a courageous civic leader, and a lifelong champion of women's empowerment and social justice. Her journey from the classroom at Highway Secondary School and Kenya High School to the forefront of national and civic leadership has inspired generations and anchored education as a central pillar of inclusive development. Mama Ida has consistently stood firm against authoritarianism and injustice, defended freedom of expression, and advanced the rights and dignity of women and girls with clarity, courage, and grace. Her moral authority, intellectual depth, and lived commitment to public service make her exceptionally well suited to represent Kenya on the global stage. And that is why we say congratulations for the
Mama Ida.
She has been given this opportunity. She has been given this opportunity. And I want to say, particularly at a time when environmental stewardship, climate justice, and sustainable development demand principle and people-centered leadership. She really qualified to have that position.
Oh, yes.
The ODM Coast Women League also conveys Its appreciation to William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, for recognizing and honoring our matriarchy through this appointment. It is a fitting acknowledgement of a woman who has served the nation with distinction and whose voice will elevate Kenyans' standing in global environmental governance. We know Mama Ida has stood for the rights of women and girls. Mama Ida was a teacher for over 20 years. Mama Ida has really championed the education of women, and that is why today we have several schools named after Dr. Canon Ida Odinga. As women of ODM at the Coast take immense pride in Mama Ida achievement, her appointment is not only a personal milestone, but also a victory for women, educators, and advocates of justice across the country. It reaffirms the place of women's leadership in shaping Kenya's present and future, both nationally and internationally. We know Mama Ida has sacrificed a lot for the reforms which enjoy today in this country, which was brought by one, the late Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga could not have done all that if there was no woman beside him. And that woman is none other, Canon Dr. Ida Anyango Odinga.
Dr. Ida Anyango.
We know in 1991, she started the Kenya Women Voters. And this was a platform which encouraged women to go to political position. And that is why today you see some of us. She advocated for the Affirmative Action Bill, which ensured that we had the 47 women elected within our 47 counties in this country. She was in the forefront to ensure that this bill passed. And today, it was anchored in the Constitution. And I was the first women representative for the county of Mombasa, County 001, today led by Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Hiyo tutam. Tutam. Wapende wasipende.
We know she has immense experiences in the public life, in the issues of women, in the issue of environment, in the issue of climate change. So she deserved this position. And I want to tell Dr. William Samoei Ruto, today you have honored women. In fact, a widow.
Yes.
A woman who sacrificed almost a part of her life to stand with Baba for the reforms of this country. At one time, she lost her job just because of the husband. You can imagine?
Yes.
Left by your husband for 9 good years, alone. But she stood firm and she managed. She's a mother of 4 children. Unfortunately, we lost one, Fidel. May God rest his soul in eternal eternity. I want to say, and we wish Canon Dr. Ida Betty Odinga every success as she undertakes this important responsibility. May her tenure be marked by impact, integrity, and continued service to Kenya and humanity. Sisi kama kina mama wa Pwani, kina mama ambao tuko katika mrengo wa ODM Coast Women League, tunasema tunakushukuru sana Daktari William Samoei Ruto kwa kutambua mama, kwa kutambua mjane, kwa kutambua kiongozi ambaye amesimama kwa uongozi ambao umeleta mageuzi katika taifa letu la Kenya, ndiposa Kenya tukaweza kupata haki zetu za kimsingi. Na tunamwombea Mwenyezi Mungu katika kazi hii ambayo ameweza kupatiwa, na tunajua anaweza. Tunajua ako na tajriba yote inayohitajika kuweza kuwakilisha taifa la Kenya katika UNEP. Mama, tunakuombea sana. Tunajua you are a strong woman and you will manage this position as you have managed so many other positions in this republic called Kenya. We love you, Mama. We pray for you, Mama. Tuko hapa with our deputy party leader, Abdulswamad.
Ndio maana tunasema tutam. Tutam.
Na
Tutam.
tunasema tukiwa hapa tunahakikisha ya kwamba chama cha chungwa kitaendelea kunawirika. Na tukiwa pia na waziri Japokuwa waziri sasa tunasema ni waziri uko katika wizara, lakini akiwa ambaye alianzisha chama cha Chungwa na bado ni mwanachama, wakiwa hapa na Abdulswamad Sharif Nassir na viongozi wengine katika jimbo letu la Pwani.
Lakini bado ni mwanachama.
Tunasema kina Gideon Mung'aro wakiwa hapo na wale magavana wengine wa chama cha Chungwa na maseneta na wabunge, sisi tutasimama imara kusimama na chama cha Chungwa pamoja na MCAs wetu, na tukiwa katika mseto wa broad based government, na tumeona matunda ya broad based government.
Ndio maana tunasema Ruto tuta 10 bila break.
Juzi tuliona alitupatia mawaziri Na akatupatia Attorney General, na sasa tunaona pia ametutambulia mama yetu, Mama Ida, kipenzi cha roho zetu, tunampenda sana.
Kabisa.
Jamani, jamani, chanda chema si lazima kivishwe pete.
Lazima.
Twakushukuru Rais kwa kumvalisha pete Mama Ida Odinga, na sisi kwa sababu kwenda kwa hisani kurudi hisani. Pia wewe Daktari William Ruto tunakuangalia kwa macho ya huruma, kwa macho ya mapenzi.
Tutam.
Kwa niaba ya Kwale. Wacha Hanifa ongee kwa niaba ya Kwale.
Kwa niaba ya Kwale.
Shukran sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Hanifa Badi Mwajirani, ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la Kwale na nimeambatana na wenzangu wa kutoka Kwale County kwa niaba ya kina mama wa Kwale wa chama cha Chungwa. Tunasema tunamshukuru Dr. William Samoei Ruto kwa kumtambua mama, hususan mama mjane, kwa kumtambua mama na kumvisha pete. Tunasema ukimwenua mama umeinua jamii nzima. Kwa maana hiyo sisi kama Wakwale, haswa wanachungwa wa Kwale, tunasema palipo na hisani lazima parudishwe hisani. Mheshimiwa Dr. William Ruto, asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki, na tunakuahidi ya kwamba tutaendelea kufanya kazi katika serikali ya broad based kuhakikisha ya kwamba matunda zaidi tumeweza kuyapata hapa ndani ya Pwani na Kwale County kwa ujumla. Na pia tuchukue fursa hii tuweze kumshukuru waziri wetu wa madini, Waziri Hassan Ali Joho. Kwa hakika waziri, hata kama uko katika serikali, lakini umetushika mkono kama kina mama wa chama cha ODM. Kwa hivyo hatuna budi tunakwambia ya kwamba ukiwa na ajenda yako ya urais, hata sisi kama kina mama tutaendelea kukushika mkono na tutakushika mkono Mwenyezi Mungu na tutakushika mkono Mwenyezi Mungu akikujalia 2032 you will be the first Muslim president And from Coast Region kupitia chama cha ODM.
And from Coast Region.
Na vile vile tunamshukuru Deputy Party Leader wetu wa chama cha ODM ambaye ni Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Tunakwambia tunakushukuru kwa kuweza kushikilia wanachama wa ODM hususan hapa ndani ya Pwani. Sisi tukiwa Kwale tunakutambua na tunajua wewe ndio ambao utatuelekeza ile njia nzuri ambayo si njia nyingine bali ni njia ya broad based government. Kwa hivyo tunakushika mkono pia wewe, na pia tunashirikiana na wenzetu wa Pwani kama chama cha ODM, tunashirikiana na wenzetu wa Pwani kama Coast Women League ODM ili kuhakikisha ya kwamba tumeweza kupeleka chama chetu mbele. Na tukuombe Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto ya kwamba nafasi zingine zinakuja. Tunakuomba kwa heshima, licha ya kuweza kutuenua na kumshika mkono mama yetu, nafasi zingine pia tunaomba tuweze kushikwa mkono kama chama cha ODM ili ile maana halisi ya broad based iweze kukamilika kikamilifu. Kwa hayo machache mimi nasema asanteni sana. Joey!
Mmoja wa Mombasa. Mmoja wa Mombasa aseme. Nani atasema msee mmoja wa Mombasa? Amria yuko wapi?
Amria hakoje?
Alafu tampa yule Hadija.
Ha?
Kisha tampa Hadija pia aseme.
Ha. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mungu iwe nanyi. Mimi kwa majina naitwa Nusura Mwenye Kimuswa, nawakilisha wadi ya Mtongwe ndani ya jimbo la Mombasa County. Mimi nataka nizungumze kwa niaba ya ma MCAs wenzangu wa Mombasa County. Kwa kweli hii siku ya leo ni siku ya furaha sana. Tumekaa tumesikia mino mino, lakini leo siku hii ya leo tumeitwa hapa na Mheshimiwa Mishi kwa ghafla na Bwana Gavana, lakini tumekuja wengi kwa muda mfupi sana. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, huu mwenendo anaokwenda jamani, anatuweka Wakenya pamoja, anatuweka pamoja Wakenya pamoja, eh? Na mimi nasema kama mama nimefurahishwa sana na kazi yake ambayo anaifanya. Leo hii amemtambua Mama Ida, mama mjane, mama ambaye amejenga kina mama wa Kenya, mama ambaye ni mpenzi wa kina mama wa Kenya, mama ambaye amezungumzia ajenda za kina mama wa Kenya. Leo hii ametambuliwa kama mama ambassador. Si ni raha jamani kina mama? Ni raha, si raha? Na mimi nasema William Ruto ametuunganisha, ametubeba. Je, sisi tutamlipa nini jamani? Ametupa nafasi nyingi. Ametupa nafasi nyingi. Na mimi nasema kwa niaba ya wenzangu, sisi tuko ndani ya broad base tukiongozwa na waziri wetu Hassan Ali Joho. Na sisi tunasema sisi tunawajenga wenzetu, lakini na sisi pia tunakuja, tunahitaji watujenge. Sisi tunasema kama wapwani, Joho wetu pia siku moja atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Si Joho anaweza? Kama ametufanya wapwani tunatambuliwa, tunaheshimiwa, tunaheshimika, tunatajwa, tunaogopewa, kwani tunangoja nini? Sisi tunamwambia kwani shingapi kuwa rais wa Kenya Joho? Kwani shingapi kuwa rais wa Kenya Hassan Joho? Kwa hivyo tunasema tunaweza 2032, na sisi tutakuwa pale na tutahakikisha Hassan Ali Joho amekuwa president wa Jamhuri ya Kenya 32.
2032 inshallah.
Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Amina. Hadija sema kidogo.
Gavana.
Pwani hoye! Pwani hoye! Kwa majina naitwa Mheshimiwa Hadija Chaingala kutoka jimbo la Kwale, nominated MCA na chama cha Orange Democratic Movement. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kutambua umoja wa kitaifa ambao waliuanzisha baina yake yeye na hayati mwenda zake Baba Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu asimame na wewe William Samoei Ruto kwa kuweka ahadi ambazo uliziweka baina yako wewe na baba. Na tunakupongeza kwa kumchukua Mama Ida Betty Odinga, kumpatia fursa ambayo itamjenga mwanamke katika Jamhuri ya Kenya. Tukitambua juhudi za mama mjane ambaye amesimama na wanawake katika Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa William Samoei Ruto, kitu ambacho umekifanya kinadhihirisha umoja wa kitaifa ambao haujawahi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya. Na sisi tukitoka jimbo la Kwale kama wanachama wa ODM, haukupata kura mwaka wa 2022 Kwale County, lakini tunakupatia ahadi yetu. Tutasimama na wewe kwa sababu umeamua kujenga nchi hii bila kuangalia kabila, rangi wala dini, ikizingatiwa kwamba tunaye Waziri Hassan Ali Joho, ambayo hiyo imeweka historia Kwa mara ya kwanza. Tunampongeza deputy party leader wetu kwa kutupatia mwito sisi kuja katika ofisi yake ambaye ni nadra sana watu kuingia hapa, lakini leo tuko hapa ndani.
Free ofisi. Iko free ofisi.
Tunakupongeza, tunakupongeza na tutasimama na wewe. Wewe ndio chama hapa Pwani ukishirikiana na Waziri Hassan Ali Joho. Shukran.
Amina.
Haya mambo ni nadra sana,
Sitoingia daily na mlango wa mbele tutatoka na mlango wa nyuma.
ni nadra sana kuweza kupata akina mama wote namna hii, kwanza kuwapatia pongezi na shukrani mamama kutoka pwani nzima, wanachama wa ODM ambao kwamba wamekuja kuweza kusherehekea kwa kuweza kupatiwa ama kuteuliwa Mama Ida Odinga katika position ile yake mpya ambayo sote tunafurahikia nayo. Kwanza niweze kuweka uwazi kwa wale wengine ambao kwamba watakuwa ni wenye parapara nyingi. Mama kupatiwa nyadhifa hii ni tuzo kwa Kenya nzima. Mama kuweza kupatiwa nyadhifa hii ni tuzo kwa dunia nzima. Uwezo wake, elimu yake, historia yake, pale alipotoka, pale ambapo kwamba ameweza kusimama na msimamo, yale ambayo kwamba ameweza kuyafanya kuanzia katika klasi hadi alipokuwa yuko university na hata baada ya hapo kuweza kuandika makaratasi mingi yenye kuhusiana na jinsi tunafaa kuweza kuishi, mambo ya watoto na mambo mingi ambayo kwamba Mama Ida ameweza kuyafanya. Kwa hivyo kwanza, kando na kongole, pili ni kusema ya kuwa Kenya imepata yule ambaye kwamba sio kustahiki peke yake, bali atainua uso wa Kenya nzima katika nyadhifa yake mpya na kumpatia kongole katika jambo hilo. Pili ni kuweza kuelezea na ndio sababu gani tunasema ni bora mrengo huu kuliko mrengo mwingine. Kama wanachama wa ODM, kuna upande mwingine ambao kwamba wenye kuamini ya kwa hakuna njia jinsi Kenya inaweza kukua bali ni ukabila. Upande mwingine wa William Samoei Ruto, rais wa Kenya, umetuambia ya kwa kando na yote mengine tunaweza kuijenga hii nchi kwa pamoja. Na nataka kuambia tu ya kwa wakati nchi ilipokuwa inataka kuinuka, tulikaa chini na tukasema ya kwa kwanza tuweze kuchukua baadhi ya wanachama wa ODM wakawa ni mawaziri. Baada pale sote tunakumbuka ya kuwa Kenya na rais walienda mbio kuhakikisha ya kuwa kipenzi chetu baba yetu Baba Raila Amolo Odinga aweze kupatiwa cheo AU. Licha ya kuwa halikuwa lile jambo, lakini alikaa na baba hadi ya dakika ya mwisho, hadi kura ya mwisho pale mjini Addis Ababa, Ethiopia. Hata baba mwenyewe kuweza kuzungumza ya kuwa yametokea ya kutokea, lakini tukubali ya kuwa serikali ya Kenya na William Samoei Ruto alikaa na yeye. Tatu, wakati tulipompoteza baba, ukiangalia nchi nyingine, wale ambao kwamba wanaambiwa ya kuwa ni wapinzani, hakuna hata mmoja aliyeweza kupatiwa kuzikwa kwa jinsi ya kuitwa state funeral. Lakini hii Kenya, yule ambaye kwamba walikuwa wameamua ya kwa sasa tushikane tuweze kuijenga hii nchi pamoja, licha ya ule muda kuwa ni mchache katika matakwa ya baba ya kwa aweze kuzikwa kwa muda mchache, licha ya yote pakaweza kufanywa state funeral na pakaweza kuhakikishwa kwa yote yale ambayo kwamba yameweza kufanyika. Kando na hayo, Baba alituacha na akasema ya kwa hii 10 point agenda ambayo kwamba iko katika broad based iendelee hata hivi tunavyoongea. Kamati ambayo kwamba imeweza kuwekwa iliwekwa na Central Committee yetu ya ODM chini ya udhamini wa baba na wale ambao kwamba walikuwa upande ule mwingine wanaendelea, na karibuni waweze kumaliza ripoti hiyo. Na hii yote najaribu kuelezea ya kwa ni watu wa msimamo mmoja, ya kwa tusiwe ni wenye kukeuka pale ambapo kwamba tumetoa kauli yetu. Hapakumalizika hapo. Kwa yule anayekumbuka speech ya rais wakati wa maziko ya baba, alizungumza na akasema ya kwa sitaiwacha familia kukaa nyuma. Wengi watakuwa ni wenye kusahau, lakini mwenzetu akaamua ya kwa watakaosahau wasahau, lakini yeye akapanga lile la kupanga, akafanya yale ambayo kwamba tunasema ya kwa unaua ndege wingi kwa jiwe moja. Ameinua uso wa Kenya, amehakikisha ya kwa Kenya ina mtu wa maana katika position ile, na tatu ameinua uso wa ODM ambaye kwamba kila mwana wa ODM anamwangalia Mama Ida Odinga kama mamake. Hamna mtu yoyote katika chama cha ODM mhalisi hawezi kumwangalia Mama Ida na akamwita kwa jina lake, bali atamuita kwa jina la heshima la Mama Ida Odinga.
Odinga.
Kwa hivyo sisi ni kusema tu ya kuwa mkiona tuelekea pahali fulani, tunajua wazi ya kuwa licha ya yote yaliyotokea, mikono bado tunashikana, na licha ya yote yatakayotokea, mikono yatashikana hadi mwaka 2027 ili tuweze kujipanga kwa mwaka 2032.
32.
Kwa hivyo mimi ni kuchukua fursa kuweza kumshukuru Daktari William Samoei Ruto, kuweza kuchukua fursa kupeana kongole. Congratulations to Mama. You truly deserve this position and you're truly going to make us proud. Na kuchukua fursa kuambia kina mama, mumeng'arisha ofisi yangu leo.
Tumekuvamia, tumekuvamia. Tuta! Tuimbeni nyimbo ya mama. She's a super woman.
Na ukiona
She's a superwoman.
superwoman, superwoman, superwoman.
Superwoman. Superwoman. Superwoman.
Asanteni sana. Thank you very much. Mish, mimi nakimbia.
Mama, mama. Mama huyo. Mama huyo. Mama, mama huyo. Mama, Mama Ida. Mama huyo. Mama, mama huyo. Mama, mama huyo. Mama, Mama Ida. Mama, mama huyo. Mama anaweza. Mama, mama huyo. Mama anaweza. Mama, mama huyo. Mama twampenda. Mama, mama huyo. Mama